Mpenzi msikilizaji, ujambo popote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba umzima wa afya. Ninayo furaha tele kukutana nawe mara tena katika makala yako pendelevu, Maoni Yako. Haya huandaliwa nalo shirika La Benevolencija kila juma kwa kukuzungumzia amani na maridhiano na utatuaji wa mizozo kati ya makabila yanayoishi ndani ya ukanda wa Maziwa Makuu, haswa magharibi mwa Rwanda na Burundi na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maoni Yako wiki hii itakuzungumzia kuhusu namna gani jamii inafikia kubadilisha tabia na kuwa na mwenendo nzuri, wakionyesha upendo dhidi ya wahami na wakimbizi.
Wapendwa wasikilizaji, katika kipindi Kumbuka Kesho tumetoka kuona namna Mtoni na Chuma wamesaidia Tabu kwa chakula kwenye restaurant. Tabu alikuwa mkimbizi, alikuwa hajakula tangu muda mrefu. Anashtuka kusikia Mtoni anamwambia Chuma wamwelekeze kwenye chumba cha chakula ama restaurant, na pia kuomba kuishi nao nyumbani kwao pahali pa kuishi katika kambi ya wakimbizi ambapo wanaishi kwa shida. Kitendo cha kusaidia ambacho anapinga Tabu kwa sababu ya mawazo mabaya dhidi ya wahami wa Irusangi kwa jumla na kwa upekee kwake Mtoni, mke wa kijana wake Chuma, mkimbizi wa Irusangi.
Siku hizi tunaona mabadiliko mengi katika jamii. Watu wengi wanakuwa zaidi na zaidi na moyo wa huruma dhidi ya wahami na wakimbizi, wakiwaomba watumike pamoja au wakiwasaidia nafasi ya kulala, chakula, mavazi na kadhalika. Hiyo inaonyesha kujihusisha kwao kwa wahanga wa vita na hata tatizo mbalimbali, na wanawakamata sawa watu wa samani, hali tofauti na yale ambayo ilikuwa ikiripotiwa kwa siku zilizopita, na inaonyesha wazi namna gani wanafikia kubadili tabia mbaya ya zamani. Namna gani wakaaji hawa wamefikia mabadiliko kama na haya, tutayazungumzia katika kipindi hiki.
Wasikilizaji, msisite kuchangia kwenye mada yetu ya leo, mkituma maoni ama pendekezo zenu kwenye namba zetu +243 97 54 84 242. Munaweza kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook mkiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma na mwalimu wangu Colette Salima toka mjini Bukavu tunakutangazia kipindi hiki kama kawaida.
Na tuifungue basi makala haya na maoni ya wakaaji tuliokutana nao Paluvungi, jimboni Kivu Kusini, mahali ambapo wanapokelewa wahami wengi kutoka uko Mwaya na Plateau ya Fizi. Hawa wanafasiria yaliyowasukuma kuwasaidia wahami na wanajulisha aina gani ya msaada ambayo wanawaletea.
Walipofika waliwaweka katika nyumba zao, waliwalaza vilevile, waliwahudumia kichakula, hata vyombo vya kupigia na vyombo vya kupigia maji ni wao wametoa vile vyombo kama msaada kwa wenzao. Kati yao wamoja wametumikisha nguvu zao kulimia watu, na wengine pia waliwapatia wa sehemu ya kare kufuatana na jinsi sehemu ya udongo kama kwetu inakuwa kama vigumu, lakini wamewapatia wamoja sehemu wanalimia na wao watoto chakula, kwa sababu waliona kama wenzao waliachiliwa na walikuwa na manafasi zao, hata kama ingelikuwa jinsi wametoka kwa manafasi zao na kuonekana huku, ni lazima tuwasaidie, sababu dunia ni kama mviringo.
Tuliwapokea tukawakamata kama vile wandugu, tulijiunga tukapayana mawazo ya kusema kama ule mwenye ako na muhindi iko na muogo, balikongola mihindi na chakula kusudi tuwapatie ile ya kuwasaidia. Wakaji waliamua kuwa na moyo huyo, sababu na si vinaweza vikatufikia, na sie tunakimbia na sie kule kwetulikimbilia na wanatupokea. Wakaaji waendelee kuwa na moyo wa upendo, kuona kama mutu ni mutu, basikuwe na ubaguzi.
Walikaribishwa kwanza vizuri bila matatizo, walijikuta wao ni wakimbizi, walifika mwingine, walipokelewa, wakapata mahali pa kuishi, wakapata chakula kama wengine sokoni na mahali kote, walichangia hata mashamba na wakaaji pale. Tuliona kwanza kunaonekana wamoja wenye walianza hata kulima na walivuna sawa na wakaaji tu wa mwingine, sababu hali ya ukimbizi wakaaji wanaielewa kama inaweza ikafikie kwa mtu mmoja wala mwingine, kwa mkongomani yoyote. Na wazi ile ni fundisho nzuri yenye watu walikuwa nayo na yenye iliwasukuma sana kukuwa na nia nzuri ya kukaribisha wengine wakimbizi.
Kuna wale ambao wanatoka katika nchi yao najikuta kwamba hawana labda viatu, tunawasaidia na viatu vya kuvaa, labda hawana manguo, tunawasaidia hata na nguo ya kuvaa.
Na kuna wale wanaweza fika, haiko ile siku watafika ndio siku watapata chakula. Tunawapatia chakula, makazi, tunawapatia mashamba kulima, na sasa vile wanakuja vile kama vile wakimbizi hawana nafasi ya kulala, inabidi tuwapatie nyumba ili kwamba wapate nafasi ya kulala ndani.
Mpendwa msikilizaji, na tubaki tu katika mkoa wa Luvungi tuliojiana na Bwana Bisimwa Ngungumazi Patrick, ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Kwake wakimbizi wanastahili mapokezi nzuri kwa wale waliowapokea, kwani wanapitia shida nyingi na wanakuwa na haja ya kuwapa mapendo ama pia kuwasikilia huruma na msaada ya aina yoyote. Wakaaji wanaelewa kwamba ni wakati ya kubadilisha tabia mbaya dhidi ya wahami.
Tatanguliza kwanza kukuonesha kama mutu akiitwa mugeni au muhami, ule ni mutu mwenye anakuwa na mainsuffisance fulani kwa kujistawi katika muji au katika mungini fulani. Akishapokelewa na sisi au mafamille d'accueil popote pale anafikia mumungini, ni sherti mwanadamu aliyekuwa na zamiri za kiubinadamu ampokee kwanza kama mwenzake mutu, na kisha amufanyizie mapashwa fulani fulani zinaweza kumweka mostabilite yake. Na sisi kama walinda haki za binadamu tunamuchangia kwa kumulindia tena usalama pamoja na ngazi husika na walinda usalama. Mambo mingi inaonyesha bwana journalist, ila ni tataya tu tatu. Kwa mfano, ile kuwapokea kwanza ni hali positif ya kuonesha kwamba tuliwakubali na kuna uhusiano kati yetu na wao. Cha pili, ila kuwakabidhi mashamba zetu ili waexploite de tunawatumikisha kama maservisi za main d'oeuvre kusudi nao wapate angalau kidogo, sababu wako mpei swati ingine au walitoka kwenye mashamba hawana tena mashamba zao, manyumba zao hawana, lakini wakisha kutufikia tunawahifadhi pia. Kisha muhifadhi kwenye kao zetu, hapo anajisikia naye iko mustabilite ya komunote ile yalikimbilia emo. Kazi ni nyingi ambazo tumefanya na tukapokea hata mashirika fulani fulani zinao watafuta, tukazibeba kwenye mungini zende zinawaona, na uliona waliwajengea manyumba pia. Hawakukuwa na maparseli za kujengewa manyumba, lakini walikuwa wanajengewa manyumba maparseli za watu, mafamille d'accueil.
Je, mabadiliko hayo yanaonekana kwa jamii zote za kigeni zinazopatikana hapa kwetu Luvungi? Tukisema jamii zote tunazungumzia Warundi, Wanyarwanda na zingine jamii za Wakongomani.
Ndiyo bwana journalist, mabadiliko yale yanaonekana kabisa katika hizo ngazi zote au zile makomunote zote zulisema. Ukiangalia, ukitembea kwa barabara zetu, utaona kweli Warundi wako wanatembea, wamoja wanafanya kazi za pikipiki, wengine wanafanya kazi za kulima shamba, wengine wanajenga manyumba, sadiri wanafanya kila kitu ambacho wanachisikia. Ukitembea kwenye mwingini zetu utaona wahami ambao walitoka mwa hii Kongo yetu. Nikisema wahami nasema wa déplacés interne, bako huku balikimbia mingini yapo juu ya insécurité, lakini wanaishi hapa kwetu Luvungi na wanaishi mzuri, hawana problème na wengine watu. Ila tu kitu kenye ninaweza hata kuprofiter kukumbusha communauté ni kitu kya kusema ya kwamba nikiitwa mwenye nchi ni sherti nifanye devoir za ile inchi. Kuna utofauti kati ya réfugié na déplacé. Réfugié alitoka nchi ya kigeni, lakini déplacé ni mwenye nchi.
Tunaelekezea mashua yetu jimboni Kivu Kaskazini, mahali ambapo kunapatikana pia wahami wengi kutoka tarafa la Rutshuru na Masisi. Thierry Sisiro, katibu wa ofisi ya shirika la raia tarafani Nyiragongo, anahakikisha kwamba wanamemba wa jamii ya Wakongomani wanakuwa siku hizi na moyo wa huruma na upendo dhidi ya wale wanaokimbia vita na mizozo.
Ndiyo, solidarité iko naonekana na inaendelea kuwa. Ni kusema kwamba population ya Wakongomani iko caractérisée na ile solidarité iko naturelle. Ni kusema kwamba depuis wakimbizi waliweza kukimbia, waliweza kufika munako mterritoire ya Nyiragongo, wakapokelewa na wakazi wa territoire ya Nyiragongo, wakawapa mafasi ya kuikala. Kuko hata watu ambao walikuwa wakipana maparcelles zao, anasema muje muikale hapa, na wamoja wamoja wenye moyo mwema anakamata wakimbizi mawili watatu anawaikalisha kwake kunyumba. Ni kusema hiyo solidarité iko.
Na je, hiyo solidarite inaonekana tu kwa wakati ambapo adui anaingia?
No, haiko ambapo tu wakati adui anaingia, kwa sababu hiyo solidarité ilianza tangu mababu wetu.
Na ikaendelea ni culture iko nenda inapaniwa kwa watoto de père au fils, inaendelea vile. Wakati wa magumu tunachangia magumu yote pamoja, na wakaaji wanajua wote kama magumu ambayo inapata jirani leo na mimi kesho pia inaweza kuwa ikanipata, na hiyo inaacha watu wanakuwa solidaire na wanapokeana kwa hiyo magumu na kuchangia raha na magumu yote.
Kwa upande wenu nyie kama vile ma leaders communautaire, nini mnafanya ili kwamba mchangie kwa hiyo changement ya comportement ya population?
Bon, en fait ni kusema tunakuwa na mathématiques mingi, tunakuwa na thématique ya cohabitation pacifique et résolution pacifique des conflits. Hiyo inakuwa inaacha kama tunakuwa na masaa vipindi vya sensibilisation ya kuonesha watu kama wanapaswa kuishi pamoja. Hiyo pia kuna maorganisation fulani fulani za société civile ambazo zinatusaidia kwa hiyo kazi, sawa vile maconfession religieuse, makanisa ambazo zinaendelea kuhimiza watu kwa solidarité ya kuishi pamoja, na hiyo inaendelea kuonekana kwa sababu matendo déjà inaonekana kunapokuwa vita ama kunapokuwa mripuko kama vile wa éruption volcanique. Unaona kama Nyiragongo mara mingi tunakuwa na macatastrophe naturelle, tunakuwa sa vile éruption volcanique, kunakuwa maéboulement ambazo zinafanyika mpartie ya Kibumba, na kila mara population inakuwa ikijideplacer, na wanapofika kwenye walijideplacer wanapokelewa na wakazi ambao wanakutana pale.
Na mara mingi kunakuwa resistance kwa ajili ya waetranger ambao wanapatikana katika maeneo ya nchi ya Kongo. Mnafanya nini ili kwamba mueleweshe raia ili kwamba wawe na huruma na subira na waelewe kwamba wale pia ni wandugu hata kama ni wageni?
Bo, ni kusema kwamba hiyo résistance au ilo méfiance inaanza kuonekana kwa sasa sababu ya vita. Sasa kitu inaenda tokea nyuma, unasikia hiyo vita inakuwa communautarisée, wanaivalisha communauté moya, inasemekana kama hii vita iko na tetea communauté fulani. Alors zile zingine communauté ambazo zinakutana, manake hii vita sasa inakuya juu ya kutumaliza ili hii communauté fulani ayo ipate amani. Na hiyo sasa kusema kama hawa wanakia kugombania hii communauté haiko tena wetu, kwa sababu wanakuya kutupiganisha. Alors hiyo inakuwa ina créer sawa vile kakitu sawa vile kama méfiance. Ndio maana tulitaka kuinterpeller aussi ba leader ya macommunauté fulani fulani, kuhimiza watu vita isitugawanye.
Mbele ya kumaliza, tunampa kauli Bwana Bisimwa Ngungumazi Patrick. Nakumbusha kwamba wewe unakuwa mtetezi wa haki za kibinadamu. Ni nini ifanyike tena kwa kusaidia wanamemba wengine wageni ambao walikimbia nchi yao na wale wengine ambao wanahitaji msaada?
Mi nawazia wanaweza mbio mbio kujiunga na shirika zingine ambazo zile walikutanana zina maintenir ile paix entre ba réfugiés, ba déplacés na mafamille d'accueil. Nazo zile shirika zinaweza kuintégrer kuzingine zifanye kazi vile vile zenzabo ziko zinafanya pia na zile zetu, na hiyo itaonesha mugeni yoyote au famille d'accueil yoyote kama kupokea mgeni ni jambo la kawaida, sababu ingelikuwa kuko macomportement zeziko notoire vis-à-vis na communauté d'accueil na communauté déplacée au communauté réfugiée. Kama leo hii hakuna usalama katika vijiji vyetu, la tunaweza kuita zile zingine jamii za kigeni pahali pakukuwa nafikia mumungini na wanajificha, bakamate mitindo ya kukuwa nafika kwenye nafikia, anaambia famille d'accueil ilimupokea, nipeleke kwa mkuu kiongozi wa kijiji. Mkuu kiongozi wa kijiji anafahamisha ngazi zingine zote zinahusika na usalama, kama mimi nilipokea wageni, kusudi siku ya identification habitapana kazi mingi ya kwenda natembea kwa mwingine, sababu ripoti ile iko kwa wakuu viongozi wa vijiji na wa muji.
Na geukia upande wa Thierry Gasisiro, nini unapendekeza kwa ngambo yote mbili ili tabia hiyo nzuri ichangie kwa kuishi pamoja kati ya mataifa?
En fait ni kuyua kama population waendelee mwa ile système ya zamani ambayo mababu wetu walitufundisha na walituachia, ile solidarité africaine, kuyua kama tunaishi pamoja, magumu ya mumoja ni magumu yangu, na tuishi pamoja kwa amani na usalama, salama na masikilizano, ndipo maendeleo itaweza kufika mjini mwetu.
Msikilizaji mpenzi, ni hapo ndipo tunafika mwisho wa makala haya Maoni Yako ya leo. Tulizungumzia kuhusu namna gani jamii inafikia kuwa na tabia nzuri au mapendo dhidi ya wahami na wakimbizi. Unaweza kuendelea kusikiliza kipindi hiki kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako, na kuacha maoni yako au pendekezo ukituma tu ujumbe mfupi kunako namba yetu ya simu 09 75 48 42 42. Namba hiyo iko pia kwenye WhatsApp. Asante kwa waliko wetu wawili na pia kwako wewe ambao uliweza kututegea sikio. Tukutane wiki ijayo katika tu kipindi chetu Maoni Yako.